Amu TV, the stories behind the scenes.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد ومشهود. قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود. وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد. إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار ذلك الفوز الكبير. إن بطش ربك لشديد إنه هو يبدئ ويعيد وهو الغفور الودود ذو العرش المجيد فعال لما يريد. هل أتاك حديث الجنود فرعون وثمود بل الذين كفروا في تكذيب والله من ورائهم محيط. بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ. Leo insha Allahu taala katika tafsir tuko na Surati Al-Buruj. Surati Al-Buruj ni katika sura za Maka na ni tofauti na sura nyingi za Maka ambazo zinazungumzia suali ya siku ya Kiyama na mambo yatakayokuwa mabadiliko yatakayotokea. Sura hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezungumzia kadhia moja iliyotokea na ambao bado hutokea mpaka sasa yao katika sehemu zingine za dunia. Nayo ni kadhia ya watu kuadhibiwa na kuuawa kwa ajili ya imani yao. Hili ni jambo limetokea katika jamii mbalimbali kabla ya Uislamu na baada ya Uislamu na mpaka sasa yao, na hakuna mauaji maovu zaidi kuliko mauaji ya chuki za kidini. Yaani wale wauao huwa wana chuki sana dhidi ya wale wauao. Haya yameshuhudiwa sehemu mbalimbali. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashiria kadhia iliyotokea kabla ya Uislamu, na ameiweka kwa mnasaba kwamba katika Waislamu pia wakati wa Madina mambo haya, wakati wa Maka kabla ya Hijra yalikuweko mambo kama haya. Waislamu kadhaa walikuwa wameadhibiwa na kuteswa, wengine mpaka wakafa, wengine wakapata maradhi na kadhalika. Kwa Mwenyezi Mungu amekitaja kisa hiki kama kuwaliwaza hawa masahaba walikuwa wakiadhibiwa namna hiyo, na pia kuwaonya wale wenye kuwaadhibu kwamba haya muwafanyiao hawa, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawapatiliza naye atawalipia vitendo muwafanyiazo. Sura imeanza wasamaa dhatil buruj, na hapa Mwenyezi Mungu kuapa kwa viumbe zake. Sisi hatufai kuapa kwa isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Lakini yeye huapa kwa viumbe zake, hata ameapa kwa maisha ya Mtume wa bihayati, yani kwa maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wasamai dhati alburuj, na apa kwa mbingu yenye burji. Burji hizi ni istilahi za watu wameziweka, wanadamu wamezibuni, wamebuni hizi wakaziamkua buruji. Na Mwenyezi Mungu amesema anasema aina ma kuntum yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada, popote mutakapokuweko mauti yatawasikilia, hata kama mutakuweko katika majumba ambayo ni imara mno na yenye nguvu sana, pia mauti yatawasikilia. Lakini asili ya neno buruji ambalo lilizungumzwa hapa ni mikusanyiko ya nyota kadhaa mbinguni, angani huko kuna nyota zimekusanyika zitengo zitengo. Sasa katika kuangalia wanadamu wamezifananisha na zitwa ziiwazo. Kwa mfano kuna burji ya mkula Sirtan, yani kaa, kuna burji ya mkula Thaur, ng'ombe, fahali, kuna burji ya mkula Samak, samaki. Yani walikiziangalia zile nyota na zimezoketi wakahuzifananisha, hizi zimefanana kitu kadhaa, kitu kadhaa, kitu kadhaa, wakazipa maina. Si maina kwamba ameyaweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni maina watu kwa istilahi zao waliziweka. Sasa hizi buruj ambazo zimezotajwa hapa ni kama zituo za jua kuzunguka kwake. Kila mwezi jua liko katika burji kadhaa, burji kadhaa, burji 12 kwa jumla, na ndizo zile ambazo wale watabiri huzitegemea kutabiri mambo. Kwa mfano ukinunua Nation ama Taifa utakuta kuna utabiri wa nyota. Sasa pale ukwambia aliozaliwa tarehe kadhaa mpaka tarehe kadhaa mwezi kadhaa burji yake ni fulani. Kisha ukwambia basi siku yake yeye itakuwa hiyo. Yote ile maneno hayana msingi wowote, na ukitaka kujua kwamba hayana msingi, nunua magazeti tofauti siku tarehe moja. Kwa mfano kama hiyo, nunua Standard, nunua Nation, nunua Taifa, kisa ukaangalie utabiri ulioandikwa kwa tarehe ya yeo 13, sio utabiri wa tarehe 13. Kila gazeti litakupa utabiri tofauti na mwingine. Kama ingelikuwa ni mambo ya ukweli, yangalikuwa hulingana, kwa sababu burji yenyewe izungumziao ni hiyo hiyo moya, tariki ni hiyo hiyo ya 13, ilikuwa yalingane yale maneno. Utakula kila moya uandika lile lilimtokealo, utakwambia yao hapa, utaangalia uteke one mambo mazuri, pengine uangalie uone upe moyo. Wengine huwa wana safari wakavunda safari kwa kuwa amesoma katika gazeti nyota yake, sio mwambia yeo kwa kweli siku ya kisirani tufanye yambo tufanye yao, yani itikadi ambazo za kishirikina lakini ziko mpaka leo. Kuna watu hawanunui gazeti ila kwa kuangalia staa yake basi. Ingawa sasa yao magazeti yamekosa soko kwa sababu ya mambo ya kidigitali, utalipata tu gazeti kwenye mitandao, utaangalia utakacho basi. Kwa hiyo wasamai dhati buruji, Mwenyezi Mungu asema anaapa kwa mbingu yenye buruji, yenye zituo, vituo maalum ambazo lile jua kwenye mwaka na katika mzunguko wake kila mwezi uliko katika kituo fulani, na mzunguko huu wa jua ndio sababishao mabadiliko katika ardhi, mabadiliko ya kusi, kaskazi. Sisi Waswahili aghlabi kwa kusi na kaskazi, lakini wengine wamegawanya miongo minne, kuna winter, summer, si nini na nini. Waarabu wana rabii, wana shita, wana saifu, wana kharifu. Lakini yani magawanya miezi mitatu mitatu, kila msimu na miezi yake mitatu. Ni yale mabadiliko ambayo hutokea katika ardhi kwa ule mzunguko wa jua. Wasamai dhati alburuj, na apa kwa mbingu yenye zituo au yenye hizo buruji. Wal yaumil maw'ud, pia na apa kwa ile siku ambayo imeagiziwa, yenye kusudia siku ya Kiyama. Ndio siku ambayo Mwenyezi Mungu ameagiza, yani ameahidi kwamba hiyo siku imetoa wadi Kwamba iko, ingawa siku yenyewe haionekani lini na hakumfunukia hata malaika yoyote wala mtume yoyote, hakuna ayuwao, lakini mwenyewe hakikisha kwamba ipo hiyo siku na itasikilia wakati wake. Washahidi wa mashhud, pia na hapa kwa mwenye kushuhudia na mwenye kushuhudiwa. Kuna tafsiri nyingi hapa baina ya shahidi wa mashhud, lakini mojawapo ni neno kwamba ashahid ni mtume wa mashhud ni ule umma wake, kama alivyotuambia Mwenyezi Mungu mahali pengine, fakaifa idha jina bikulli ummatin bishahidin wa jina bika ala haulai shahida. Ndio itakuwa hiyo siku hiyo kila umma ukia ukana shahidi wake, aina mtume wake. Wajina bika ala haulai shahida, na wewe Muhammad nawe ukaaya siku hiyo ni shahidi wa umma huu. Ashahid wa shahid wa mashhud, kuna tafsiri nyingi, lakini mojawapo uliotangaza zaidi ni kwamba shahidun ni mtume wa mashhud mitume, yani wote kwa jumla, wa mashhud ni wale kaumu zao ambao wale mitume ilitumilizwa kwao. Baada ya ziapo zote hizo, Mungu athibitisha neno hili moja tu, kutila ashabul ukhdud. Kutila yani wamelaaniwa, ashabul ukhdud au watu wa mashimo. Hapa ashiria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ile kadhia tumezoea mwanzo iliyotokea kabla ya Uislamu. Alikuwa kuna mfalme katika mushirikina akiamkuliwa Dhi Yazin, Saif bin Dhi Yazin. Kulikuwa katika ile eneo lake wakapatikana baadhi ya Waarabu ambao waliingia katika dini ya Umasihia kabla ya Uislamu, dini ya Ukristo alikuwa nao Nabii Allah Isa alayhi salam. Sasa yeye akawa hataki wale waingie kwenye imani kinyume na imani yake yeye ya shirki. Sasa lililofanywa kwa ni mfalme akawaadhibu hawa walioingia dini ya Unasara, akawaadhibu adhabu ambayo sio ya kawaida. Akafukua mashimo mahandaki makubwa makubwa, akayaza kuni ndani yake, kasumba moto, kisa akawahuatilia mmoya mmoya katika wale umma ambao walikuwa wamemkhalifu yeye na wakaingia katika dini ya Kinasara, yani dini alikuwa Nabii Isa alayhi salam. Kawa huwateketeza mmoja, yani kwa wote kuwaondoa. Sema inaonekana takriban haya mambo kukisia, hakuna yakini, walikuwa ni watu kama 100, kawatia motoni wote mmoja baada ya mwingine. Hata kuna riwaya, kuna kijana mmoja mamake alikuwa shawiria shawiria, kijana cha kusonda shawiria mamake kukubali kuingia pale. Nikamwambia mama, usifikirie, nenda tu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakulipa. Kutila ashabul ukhdud, kwa hiyo wamelaaniwa hao wenye hayo mashimo walifanya kitendo hiko. Annari dhati alwaqud, ambao waliwasha moto wenye kuroroma kweli kweli, yani moto ambao walikuwa wameuamilia. Idh hum alaiha qu'ud, wakati na wao wenyewe walioamirisha mambo kama hayo waketizie, angalia kama sura watu waangalia usinema. Yani mtu binadamu kisawasawa, hata yale mambo ya sinemani ambayo ayua si mambo ya kweli, lakini huwa yakimsikitisha, akiona mambo ya kuja kusikitisha na mambo ya kuhuzunisha, hiyo huzunika, ayua hakika kwamba hii ni sinema, si mambo ya kweli, lakini binadamu athirika. Lakini hawa pamoja kwamba walikuwa mambo haswa yenyewe kwa zitendo, hawakuwa kisukika sukika kabisa. Mwenyezi Mungu atuambia idh hum alaiha qu'ud, wakati wao hao waliofanya hayo waketizie pambizoni mwa ile mashimo, angalia namna wale wanadamu kama wao, namna watekete yao, namna zito zipigao mizinga, waketizie. Wahum ala ma yafaluna bilmuminina shuhud, yale wafanyia wale waumini shuhudi, wayashuhudia kwa macho yao, yani wayaona na huku wameketi kutaka kuhakikisha hakuna mmoja ambao taponyoka. Wamewatuma watu kufanya hiyo kazi, lakini wamesimama na wenyewe wale maamiri hasa kuhakikisha kwamba wote wale walioamua wateketezwe watateketezwa. Hakuna mtu ambao atapata namna ya penyenye ya kuepuka kile yale mauti namna hiyo. Wama naqamu minhum illa yu'minu billahi al-aziz al-hamid, na wao yote walioyafanya kuwatesa mateso hayo si kwa sababu ya hatia yoyote, Hawakukhalifu, hawakujepa, hawakumuua mtu, hawakutaka kupindua serikali, ni tu masala yao ni ya imani. Hawa wamemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mmoja, na wao hilo hawalitaki. Wama naqamu minhum, na wao hawakuwaadhibu adhabu hizo hawa walioamini, isipokuwa illa yuminu billahi alazizi alhamid. Kosa lao lote walilofanya ni kwamba wamemwamini Mwenyezi Mungu mmoja mwenye nguvu astahikie kushukuriwa, hilo tu. Na haya kama mfano wa haya yaliyotokea masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ingawa hawakusikilia mambo kutoka katika mashimo ya moto, lakini waliadhibiwa maadhabu mbalimbali. Kadhia yolikana wale walikuwa ni wanyonge wanyonge katika masahaba waliosilimu, wale mabwana zao walikuwa wamewatamalaki, waliwaadhibu kila mmoja, kwa sababu kila mmoja alikuwa watu wake. Katika jumla walikuwa wakisimamia haya, mkubwa wao alikuwa ni Abu Jahal, the ring leader wa kusimamia mateso hayo. Wengine walikuwa wakifanya kama hayo ni Umayya bin Khalaf katika Makureshi, Safwan bin Umayya, Al-Aswad bin Abdi Yaghuth, Walid bin Mughira, na hata kuna mwanamke pia alienda na mista watu wa nyuma, Ummu Anmar, naye pia alikuwa ni katika jumla ya waliokuwa wakiongoza yale mateso aliyokiadhibiwa masahaba. Kiasi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisikitika akiwaona kwa ajili ya imani zao, kwa ajili ya kumwamini yeye, wale watu waadhibiwa na hana la kuwafanya. Akipita akiwaambia sabran ala Yasir fa inna maw'idakumul janna, subirini nyinyi familia ya Yasir. Maana familia ya Yasir ni moja katika watu, yeye mwenyewe na mwanawe Ammar bin Yasir na mke wake, wote hawa waliadhibiwa adhabu hizo. Sasa Mtume akiwaona alikuwa akisikitika, lakini hana la kuwafanya, hana namna ya kuwasaidia, akiwaambia sabran ala Yasir fa inna maw'idakumul janna, subirini, vumiliani nyinyi ukoo wa Yasir, maagano yetu itakwenda peponi. Katika masahaba walioadhibiwa ni Sayyidina Bilal bin Rabah, Abu Fakiha, Khabbab bin Arat na Ammar bin Yasir na Yasir mwenyewe na Amir bin Fuhaira na Hamama Umu Bilal, mamake Bilali huyo kitu Hamama, na Zinnira ni mmoja kama masahaba wa kike walioadhibiwa, na Ummu Unais mwanamke mwingine, na Latifa kadhalika walikuwa mwingine kitu Lubnia binti Fuhaira na Sumeya Ummu Ammar. Hawa ni baadhi ya wanawake ambao, na wote hawa walikuwa ni watu ni watumwa wa wale walikuwa wakiwaadhibu, yani hawana watu wa kuwatetea, watu wa kuwatarabilia, wala kuwasaidia. Ni kama sio neno Kiswahili, mnyonge msonge mnyonge, aliyo mnyonge basi mwemeze tu, hawana mtu wa kuwasimama nao. Lakini Mtume sama akawa huambia subirini tu, maagano yetu ni peponi huko. Kwa hivyo hii kadhia ilikuwa namna hiyo. Mwenyezi Mungu aliteremsha sura hii ama maelezo haya kwa ajili ya kuwaliwaza hawa masahaba walikuwa wakiadhibiwa na kuambia kwamba hamkuanza nyinyi kufanywa namna hiyo, na watapatilizwa watendao hayo, na nyinyi mtakuwa kufuzu wa jannatun naim. Wama naqamu minhum illa yu'minu billahi al-aziz al-hamid. Hawa mushirikina wakati hono na wakati pia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hawakuwatesa hawa mateso yote hayo ila tu kwa hatia ya kwamba wamemwamini Mwenyezi Mungu Al-Aziz, mwenye nguvu, Al-Hamid, astahiki kushukuriwa. Alladhi, Mungu ambao lahu mulku samawati wal ardh, lao atakawafanya lolote hakuna la kumshinda, kwake yeye ufalme wa mbinguni na wa ardhini. Wallahu ala kulli shay'in shahid, na Mwenyezi Mungu kila jambo amelishuhudia. Yote hayo alikuwa akiyafanya yeye kuwa ayayua na ayashuhudia. Lakini Mwenyezi Mungu ana subira zaidi kuliko waja wake. Innal ladhina fatanu almu'minina walmu'minat. Sasa haya katika kueleza malipwa na majaza ya wale waliofanya ushenzi huno kuwafanyia wale walioamini. Innal ladhina fatanu almu'minina walmu'minat, hakika wale walioadhibu waumini wa kiume na waumini wa kike, thumma lam yatubu, baada ya kufanya hayo wasirejee nyuma, wasitubie. Yani kuna baadhi ya masahaba walikuwa wakiono walishiriki katika haya mambo, Baadaye walisilimu na wakatubia wale, kama Mwenyezi Mungu anavyotuambia, alislamu yajubu ma qablahu, mtu anaposilimu akiwa ni kafiri, yale yote aliyoyatenda katika ukafiri wake asilimu huko tu, kuja shahada yote huwa imezie kufutwa, haisabiwi tena, ataanza hesabu mpya baada ya kusilimu kwake. Kama tauba pia Mtume anatuambia ataubatu tajubu ma qablaha, mtu akitubia taubatan nasiha, yale yote yaliyotangulia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huyafutilia mbali. Kwa hiyo innal ladhina fatanu almu'minina walmu'minat, hakika wale watu ambao waliwafitini waumini walikuwa kuadhibu na kuwatesa Waislamu wa kiume na Waislamu wa kike, thumma lam yatubu, baada ya kufanya hayo wasitubie, wasirudie nyuma. Hapa ni ishara kwamba lao walitubia, Mwenyezi Mungu alikuwa amewasamehe. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe ameiwekea yeye kaida kwamba yeye kwake ni miko kumsamehe mtu mwenye kosa la shirki. Ikiwa mtu atakuwa na kosa la shirki mpaka afe asitubie, basi asitarajie msamaha. Lakini shirki ni kama kosa lingine, akitubia mtu katika uhai wake ukali hai na wakati wa kutubia ukaliko, yani ayafikiria kwenye mambo ya kulinda ya roho, kulinda koo, kwenye kutoka sakaratul maut, basi Mwenyezi Mungu atamsamehe kama dhambi nyingine. Lakini iwapo hatotubia mpaka afe na makosa kama hayo, basi huyo hatarajiwi kusamehewa na Mwenyezi Mungu akhira. Si kwamba Mungu hushindwa kusamehe shirki, ameweka tu kaida ya kwamba hili mtu akifanalo kosa hili sitomsamehe. Innal ladhina fatanu mu'minina thumma lam yatubu falahum adhabu jahannama wa lahum adhabu alhariq, watakuwa na adhabu ya jahannam. Na sote tunajua kwamba jahannam ni moto utateketeza, lakini kisa Mungu amerudi betaya, walahum adhabu alhariq, watapata adhabu ya kuteketezwa kama wao waliowateketeza wale ulimwenguni kwa kuwatia kwenye mashimo ya moto, na wao huko motoni watakwenda kuadhibiwa jahannam, kisha hariq, adhabu. Lakini hasa kuna tofauti kubwa baina ya moto wa duniani na moto wa akhira. Hisabu wa duniani si chochote, muda ambao ulioteketea wale mtu umeteketea muda mrefu, hakupata dakika 5 wenzie kufa hata mbu lolote tena, mzee kuteketea amemalizika. Lakini angalia watakao kwenda kupambana na moto wa akhira, ni moto ambao kwanza hauna kukoma, si moto kama moto wa duniani, yani daraja yake haielezeki namna utakaokuwa na haumaliziki, ni wa maisha milele. Maadamu mtu umetoa moto na yeye ni kafiri, basi kwa milele, hana tamaa ya kwamba kuna siku ngata apata afuani, basi yeo umekwisha muda wako utatoka. Ni milele. Hasa huku duniani wamewateketeza mno mtu, ghaya dakika 5 hayafa, dakika 5 zikipita uteketea na ndani ya moto, hawezi kudumu. Na kadhalika hawa walioadhibiwa kwa moto duniani wameadhibiwa, wamepata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawa walioadhibiwa akhira watakwenda kuadhibiwa na hasira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ukilinganisha haya yaliyowapata hawa wa ulimwenguni si chochote na yale malipo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawalipia wale wawafanyiao hayo. Na adhabu ya moto kama tulivyo haikuanza hapo, hata Nabii Ibrahim alayhi salam alitiwa kwenye moto, wakaenda wakamtupa kwenye moto. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamhifadhi, ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Innal ladhina amanu wa amilu salihati lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar dhalika al-fawzu al-kabir. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awahutubu wale katika masahaba walioteswa na kudhulumiwa na kufanywa kila sampuli ya maonevu. Innal ladhina amanu, wale walioamini. Kisa haikomi hapo, na hapa ndio mahala mara kwa mara mtu aikumbushe. Waamilu salihat, wameamini kisa wamefuatisha na mema, mema ambayo huwa ndio ithibati Kwamba wewe ni muumini, maanake imani iko ndani ya moyo wako. Sisi hatukuyui, sisi tutakuyua ama tutakuhukumu kwa ile dhahiri yako namna ufanyayo. Na mtu akitaka kukusifia mtu kwamba ni Muislamu bora, atakwambia mashallah, khamsu salawat. Jambo la kwanza mtu atakwambia, atakwambia mambo mengine, Ramadhani haimpiti mashallah, ama zaka hutoa, atakwambia khamsu salawat. Na ndio ishara kubwa, na ndio Mtume akatuambia farqu ma bainana wa baina al-kufri farqu sala, yani mpaka ulioko baina ya mtu mja na baina ya ukafiri ni kuata sala. Wala ndio shari kubwa kabisa ya Waislamu, na ndio kitu ambacho kutambulikana mbele kama dalili na ishara ya kwamba mtu ni Muislamu. Innal ladhina amanu wa amilu salihati lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar, kwa hakika wale walioamini na wakafanya mema, na mema ni yale ambayo kwa mtazamo, kwa amri ya Mwenyezi Mungu ni mema. Mwanadamu hakupewa ruhusa kubuni mema yake yeye. Mema ni yale yaliyowekwa na yaliyokuamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yakafundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio mema. Lakini sisi wenyewe tukibuni mambo kwa maoni yetu, na haya ni katika mema, wa haya yawa mema. Mema ni yale yaliyowekwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Innal ladhina amanu, wale walioamin, wa amilu salihat, na wakatenda mema, lahum jannatun tajri min tahtiha, hawa jaza yao wataka kuipata baada ya mbee ya ulimwengu wa akhira wako ni mabustani ambayo hutembea chini yake mito. Dhalika alfawzu alkabir, kufaulu kupata hilo ndio kufaulu kule kukubwa zaidi kushinda kufaulu kwingine kokote kabisa. Inna batsha rabbika la shadid, kwa hakika patilizo la Mola wako ni kali sana. Wala yuadhibu adhabahu ahad, kama anavyotuambia mwenyewe, hakuna weza kuadhibu adhabu ambayo Mwenyezi Mungu atawaadhibu waja wake waliokhalifu amri zake. Inna batsha rabbika la shadid, hakika adhabu ya Mola wako ni mzito mno. Innahu huwa yubdiu wa yuid, yeye ndiye mwenye kuanza kuwaumba viumbe na ndiye mwenye uwezo wa kuwarudisha baadaye. Wa huwa al-ghafur al-wadud, pamoja kwamba adhabu yake haina mfano, lakini wakati hono hono mwenyewe atuambia wa huwa al-ghafur, ni mwingi wa kusamehe kwa wale watakao kusamehewa. Adhabu ni kali kweli, lakini na msamaha wake naye ni msamaha mwingi wa kushinda chochote kingine. Wa huwa, na yeye al-ghafur, ni mwingi wa kusamehe kwa wale waliotenda makosa iwapo watataka kusamehewa. Alwadud, na ni mwenye kuwapenda wale waja wake wema. Ghafur yawarudia hawa waasi waliofanya maovu na wakakhalifu amri za Mwenyezi Mungu, iwapo watatubia kabla muda wa kutubia hauyakoma, basi Mwenyezi Mungu ni Ghafurur Rahim. Alwadud yawarudia wale wema, ni mwenye kuwapenda mno wale ambao ni wema. Dhul arshi almajid, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye arshi iliyotukufu. Arshi hii ni silahi ya Qur'ani, Mwenyezi Mungu ameiita arshi, lakini watu wamezoea kunena kwamba kiti cha enzi, na je, mfalme kile kiti chake mkuli wapi? Kama alivyonena man yatini bi arshiha qabla an yatuni muslimin, yani ni nyani taka kuweza kuniletea arshi ya Balqis kabla mwenyewe hayasikilia hapa, akiwa amekuja kusalimisha amri. Qala ifritu min aljinni ana atika bi qabla ya an taquma min maqamika, ninaweza kukuletea kabla hujamaliza mkutano. Lakini Nabii Allah Suleiman alikuwa una siku una mkutano wake na wote raia zake, binadamu na majini. Ule jini Ifrit, ile jini kubwa kabisa, akamwambia, na si uzuri mtu Mungu kijana ifriti iwasikiki kwa kijana ni kawaida kutosikia. Ifriti si nzuri mtu kumwamkua mwanawe ifriti, yaani kijana duku ambao hasikii. Sote tumepitia marhala ya ujana na sote tumekuwa yao kwa kiasi fulani.
Ifrit akamwambia ana atika bi kabla an taqum, nitaweza kuletea mimi hiyo arshi kabla huyaondoka kwenye makao yako, yani nusu siku tu taieta. Suleimani kaona iko mbali. Qala alladhi indahu min alkitab ana atika bi qabla an yartadda ilayka tarafu. Moya na hapa hakutajwa ni nyani, akanena ule ambao mwenye maarifa maalum Mwenyezi Mungu alimtunukia, mimi takuletea kabla huyapepesa. Angalia kitu haraka kiasi, yani kunena tu papa pale pale iko hapo hapo. Na wanazuoni unena ima huyo alikuwa ni Jibril alayhi salam ama alikuwa ni Selemani mwenyewe, huyo ambao Mungu amempa maarifa maalum. Fa'alun lima yurid, Mwenyezi Mungu mwenyewe ni fa'alun, ni mwenye kufanya sana lima yurid, lile ambalo yeye alitaka, lile alitakalo yeye aweza kulifanya kwa namna yoyote akapenda mwenyewe. Hal ataka hadithu ljunud, Mwenyezi Mungu amaliza sura kwa kuwakumbusha wale mushrikina wa Maka walikuwa wakiwaadhibu na kuwatesa wale masahaba, akamwambia Mtume, hal ataka hadithu ljunud, wewe umewahi kusikia habari za wale askari? Askari gani? Firauna wa Thamud, hao watu litakabbar. Firauna akasikilia kuambia watu wake, ana rabbukumul a'la, na jeshi lake lilikuwa aliokuwa nalo imara. Na Thamud ni wale Mungu aliotuambia, wa Thamud alladhina jabu sakhra bilwad wa Firauna dhil autad. Thamud ni watu walikuwa wakati hono enzi hizo, ambao binadamu hawaendelea kuzumbua baruti za kulipulia majabali wala zombo zingine, walikuwa wakiweza kutema majabali majumba yao, walikuwa hawaweki tofali wala tofali, walikitema jabali. Upeo wa nguvu walizokuwa kama Mungu lam yukhlaq mithluha fil bilad, walikuwa hawayaumbwa katika ulimwengu wafananao na wao kwa nguvu walikuwa, lakini wote hao ilipokuwa amri ya Mwenyezi Mungu ilikuwa kufumba macho na kufumbua, wakamunaika wote. Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume, hawa sio watakaokuwa watakuwa ni kama wewe Firaun, watakuwa ni kama kaumu Thamud. Mungu aliwapa umakinifu mkubwa kiasi hiko, waliwapatiliza mara moja Mungu alipoamua kuwapatiliza. Bali alladhina kafaru fi takdhib, bal hawa wasioamini hawa wakanusha tu wao, lakini wayua hakika kwamba Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni muweza wa kufanya lolote kwa lolote. Wallahu min waraihim muhit, na Mwenyezi Mungu ayayua yote yale, yani amewazunguka mambo yao yote ayafahamu na kuyayua, wala namna ya kumkimbia, yani muhit amewazunguka namna hii ya. Bal huwa Qur'anun majid, bal hii hayo wasomeao wewe si asatirul awwalin kama wanenao, bal huwa Qur'anun majid, ni kitu kinachosomwa tena ambacho ni kitukufu kabisa. Fi lawhin mahfudh, kimehifadhiwa kwenye hiyo lawhil mahfudh. Lawhil mahfudh sisi hatujui iko iye wala kitu gani, lakini ni kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambao ndani yake kuna kila kitu ambacho kilichotokea na kitakacho kutokea. Hii ndio kuamini kwetu ni yao, lakini iko iye iko wapi, Allahu aalam. Hakutupa tafsiri wala hakutupa uwezo wa kwenda kuizumbua iliyopo iko wapi. Ametuambia kuna lawhil mahfudh, na sisi wajibu wetu ni kuamini. Basi tukaamini kwamba Mungu anacho kitabu cha lawhil mahfudh, na si hakutuamrisha kufanya utafiti kwenda kukuyua. Ikiwa hukuyua utapata adhabu, ikiwa umeyua utapata thawabu. Hakuna mambo kama ametuambia kiko, wajibu wetu ni kuamini kwamba kiko, na Allahu aalam bimuradihi bidhalika. Mwenyezi Mungu ayua zaidi hiyo lawhil mahfudh ni kitu gani, kina shughuli gani, kiko wapi, mwenyewe ayua. Hiyo inshallah tutakomea hapa. Mwenyezi Mungu haji jaliwa Juma, sio Juma kama kawaida walipumzika. Juma tutaendelea na wasamai watariq wa hayo ndiyo. Tutakwenda kwenye darasa letu la fiqh, sababu bado tungaliko katika darasa la Ramadhani. Tulikuwa tuko katika mambo ya kisasa ambayo matabibu yatumia na hayakuwekwa zamani. Haya tukayataja kadha wa kadhaa ambayo hayaharibu somo. Tumefunga huwa hayaharibu somo, lakini na kariri tena yeo kwamba ikiwa mtu ni mwee, ni mgonjwa, ugonjwa ambao umesikitisha mahali kama hapo kwa kukua chakula kwa sindano ama kutiwa zitu ndani au kwa kuangalia, haina haja ya kufunga. Mungu amekupa nafasi, tumia nafasi yake aliyokupa, utalipa utakapokumakinika na kupata afya yako. Ikalifishe, la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Wewe ukhalifu amri ya Mungu kwamba usikalifishe, wewe huikalifisha yapo ambalo kwamba hakukuamrisha namna hiyo. Kwenye aya za saumu watuambia yuridu Allahu bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra, Mwenyezi Mungu hawatakia mapesi, hawatakii mazito. Bado ukilazimisha mambo kwa taklifi huwa ni makosa. Leo uzagia thawabu, huenda pengine ukazikosa kamwe hizo thawabu. Hiyo tuko katika ahkamu siyam fi halati khassa, hukumu ya kufunga katika hali maalum. Kuna hali maalum zina hukumu yake kufunga. Kwanza, almasalatu lula hukmu saumi fi safar, kufunga safarini, kufaa haifai, lazima mtu akisafiri ale ama una khiari namna hiyo. Yubahu lfitri, yaruhusiwa kula, haikuambiwa yajibu lfitri, inaambiwa iye yubahu, yani ni ruhusa mtu kula safari, katika safari, lilmusafiri, kwa aliko safarini, walau qawiya ala, hata kama aweza kufunga, lakini mnayo ruhusa ya kutofunga. Yubahu lfitru, imeruhusiwa kula kutofunga, lilmusafiri, kwa aliyoko safarini, walau qawiya ala siyam, hata kama aweza kufunga, aimsukisuki kitabu yoyote, lakini ruhusa unayo, uamuzi ni wake mwenyewe. Ataka kuitumia hana madhani, hataki kuitumia atakafunga, akifunga atapata thawabu zake. Mwenyezi Mungu ametuambia katika sura Baqara ya 184, faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra, yule ambao katika nyinyi wakati wa saumu imekuwa ni maridha, ni mwewe, au ala safar, ama uko safarini, fa'iddatun min ayamin ukhra, ni kulipa siku nyinginezo. Yani si lazima ale, lakini akila ni kulipa siku nyinginezo. Hapa kuna neno kufahamika, ingawa haliko kwenye msahafu, nalo ni kwamba faman kana maridhan au ala safarin fa aftara, yani aliokuwa ni mwee ama uko safarini akala, ile akala kufahamika tu under between the line, between the line akala, yani akasifunge, faiddatun min ayamin ukhar, hukumu yake ni kulipa siku nyingine. Sasa ikiwa hakula saumu yake imefunga sawa sawa. Walakin, lakini nena mwenye kitabu, ma wujudi rukhsatul fitr, pamoja kwamba ipo ruhusa ya mtu kula, hal yajuzu lahu an yasuma, kufaa afunge? Ruhusa ipo, lakini ufaa akitaka kufunga afunge safarini. Wa idha sama, na akiwa atafunga, hal yujziuhu, itamtosheleza kwamba amefunga basi, ama itambidi alipe siku nyingine kwa kuwa kwa safarini akafunga. Dhahaba jamhuru ulama, jamhuri ya wanazuoni, yani majority, wengi katika wanazuoni msimamo wao umekuwa na kunena ila jawazi saum, kwamba kufunga safarini ni jambo hufaa, ni jambo hufaa. Wa anna dhalika, na akifanya hilo la kufunga, yujziu, itamtosheleza. Wastadalu ala dhalika biadilla, na walionena kauli hili hawakuinena tu kwa hawa zao, kuna dalili ambazo wamezitegemea kunena kwamba kufunga safarini mtu khiari aweza akafunga, aweza akala akitaka. Hadithi ya kwanza ni Aisha wameipokea na anna Hamzata bin Amr al-Aslami, sahaba aitwa Hamza bin Amr al-Aslami, qala linnabi sallallahu alayhi wasallam, alimwambia Mtume sallam, asumu fi safar ya Rasulullah, je, nifunge ikiwa niko safarini? Qala, Mtume akamwambia, inshita fasum wa inshita faaftir, ukitaka funga, ukitaka kula. Hadithi yapokewa na Imam Bukhari na Muslim, yani hadithi muttafaqun alayh. Hiyo ya kwanza.
Ya pili, wa Abi Said al-Khudri, imepokea na sahaba mwingine akiwa Said al-Khudri anena na Jabir, wawili hawa, na Jabir bin Abdullah qala, wao wote watoa habari tena, safarna ma rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tulisafiri pamoja na mtume, tulikuwa safarini na mtume naye ni mmoja katika wasafirio. Fayasumu saimu wa yafturu al-muftir, katika sisi kwenye ile safari wako walikuwa wakifunga na wako walikuwa wakila, ule ule msafara mmoja wende mende, wako walikuwa wakiendelea kufunga na wamo katika wao walikuwa wakila. Wala yuibu ba'dhuhum ala ba'd, na hakuna mmoja mtia umwende makosani. Amwambie yule aliyokula, mbona umekula wewe? Amwambie aliyofunga, mbona umefunga? Kila mmoja aliangalia lile uamuzi wake, ataka kufunga alifunga, na ataka kula alikula. Wa ghairi dhalika min ahadith, na hadithi nyinginezo bali na hiyo. Kisa ni ile neno fa'iddatu min ayamin ukhar. Qalu, wanena almusafiru, hawa wanena kwamba mtu lazima ale. Almusafiru siyamu fi ayamin ukhar, msafiri siku zake za kufunga zile siku nyingine alioambiwa fa'iddatu min ayamin ukhar, walaysa fi Ramadhani, wala si katika Ramadhani. Hii kauli ya baadhi ya wanazuoni walikuwa wakiona kwamba kufunga haifai, yani wako wanenao kwamba haifai kufunga kwa safari. Kama tulivyoeleza, kauli ya jamhuri ya wengi ni kwamba kufunga kwenye safari ni jambo la khiari. Mtu ikiwa ameamua kufunga atafunga, ameamua kula atakula, alipe wakati mwingine. Na kuna hadithi imepokewa na Anas bin Malik anena, kunna maa rasul sallallahu alaihi wasallam, pamoja na Mtume sallallahu fi safari, kwenye safari. Aktharuna dhillan, mwenye yani kitu kikubwa cha kumfunika, sahibu lisani, mtu na nguo moya, yani imeandika mahala kufanya kipaipai isitayua, huyo ndio mwenye kivuli kikubwa. Faminna man baqiya bishams, katika sisi, faminna man yaqi shamsa biyadihi, katika sisi wako walikuwa walijikinga jua kwa mkono wake, yani mtu weka mkono kama kile kikofia chepeo kuzuia jua. Ikatokea hili fasakata suwam, wale walikuwa wamefunga wakati huo wakaambukizanya jua kali na mai mwilini hamuna, wamefunga wakaambukizanya. Waqama almuftiruna, wakainuka wale waliokuwa hawakufunga, yani tukaona ono mmoja, wako walioamua kufunga, wako walioamua kula. Sasa wale waliofunga kwa dharubu za jua kali na jua la Arabuni, wale walioishi Arabuni waliua, si jua la dhihaka. Fadharabu al-abniya, hawa waliokuwa hawakufunga wakafanya vipaipai mahema hema. Wasakau rukabu, wakawa ndio wapao mai wale walioanguka, waonyesha mai. Faqala Rasul, huyo mtume akanena ilipotokea kadhia hiyo, hakuambia mboni kufunga hawa, hakuambia, akawaambia dhahaba almuftiruna liyawmi alajri, yeo wale wasofunga wamezoa thawabu nyingi sana, yaani wamewasaidia wale wenzani wao walioanguka, na kama na wao walikuwa wamefunga wakuangukizanya jeshi lote ikawa liko tayari. Pia kuna hadithi ya Jabir anenayo anna Rasulullah sallam, kwamba Mtume sallam kharaja ama al-fath, alitoka Madina wakati wa mwaka wa kufutahiwa Makka, mwaka wa 8 baada ya hijra, ila Maka, ndio Maka, fi Ramadhan, katika mwezi wa Ramadhani. Alisafiri katika mwezi wa Ramadhani kutoka Madina. Fasama, Mtume kutoka Madina alitoka na saumu, ametoka na yeye kufunga, na ajua kwamba mimi niko safarini, akafunga hata balagha quraa al-ghamim, mpaka kasikia mahala ankuliwa quraa al-ghamim. Fasama nnas, na watu wakawa wamefunga pia. Thumma daa biqit'i ma'i, kisha akaagiza chombo cha mai. Farafaa, wakiinua kuwaonesha watu. Hata nadhara nnasu ilayhi, mpaka watu wote kwa kumuona kwamba ule ni mtume, shie bakuli la mai. Fashariba, akanwa. Ni kuwathibitishia watu kwamba mimi nilikuwa nimefunga, sasa yao hapa nimefungua.
Faqila lahu baada dhalika, kaambiwa baada ya kufanya jambo hilo, kaambiwa inna ba'dha nnasi qad saba, baadhi ya watu hawakufungua. Wewe ukanwa mai na kuwaonyesha kwamba umefungua, wao hawakufungua. Faqala, Mtume akamwambia ulaika al-usat, hao wamekhalifu. Mimi Mtume nimefungua, ilikuwa na wao pia wafungue, hao wamekhalifu. Na sababu ya Mtume salama kufungua hapa, wao walikuwa wametoka safari ya jihadi kwenda Maka kuifutahi Maka. Sasa Quraul Ghamim walikuwa wamekaribia na Maka, akaona sisi ndao ni zita hizi, hatuendi kutembea wala hatuendi kufanya umra, ndao ni zita, zita zinataka nguvu. Kwa hiyo hata tusifunge, tujiandalie kesho, tukienda twende na nguvu zetu. Ndio sababu ya kufungua hapo. Alitoka masafa marefu kutoka Madina, si siku moja, siku kadhaa, labda wiki, zaidi ya wiki, ikiwa safari zile za kizamani. Yeo kwamba macho na kufungua huo umekuwa Madina. Atarjihu baina ahli wanasema sasa katika kauli mbili hizi ni ipi ambayo yenye uzito, ni kula kisafiri ama ni kufunga kwa safarini? Warajihu, kauli nzito yenye nguvu zaidi, ma dhahaba ilayhi aljamhur, ni ile ambayo wameishika wengi wanazuoni, min jawazi saumi lilmusafir, kwamba ufaa kula kwa mtu ambaye ni msafiri, wa anna dhalika yujzihu, kwamba ufaa kufunga, jawazu saumu, ufaa kufunga lilmusafiri, kwa aliyoko safarini, si lazima lakini ufaa, ukitaka utafunga. Wa anna dhalika yujzihu, na akifunga kule kufunga kwake kutamtosheleza, hatuambiwa lipa tena. Wa amma ma dhakarahu almukhalifun, ama zile dalili walizitaja wanenao kinyume na hawa kwamba mtu kusafiri lazima ale, fala hujjata lahum, hawana hoja ndani yake, kwa sababu ili aya inenayo fa'iddatu min ayamin ukhra, ni kulipa siku nyingine. Ai yani maana yake liman akhadha bi rukhsati safar, ule alotumia ile rukhsa safarini ya kula akala, basi utalipa siku nyingine. Fa innahu yajibu alayhi qadaa hadhihi al-ayyam, ni wajibu lake kuzilipa hizi siku ambazo yeye amekula safarini. Wa amma qawluhu, ama ile hadithi ya Mtume alionena dhahaba almuftiruna alyawma bil ajri, yeo walokula wamechukua thawabu nyingi. Fala yunfi jawaza siyam, si dalili kwamba haifai kufunga. Wa inama alajru, lakini thawabu ambazo wamezipata wao, huwa amaluhum bilkhiyami wasaqi wa nahwi, ni zile kazi walizofanya za kufanya mahema na kushughulika kuwazengelea mai wale ndani wao walioambukizana na mfano mambo kama hayo. Waqad thabata, na imethubutu, na ni jambo limetokea kihakika, anna nabia saa salama, kwamba mtume mwenyewe saa salama safara maahu maa ashabi, alisafiri wakati mmoja na wafuasi wake, fi hari shadid, wakati wa jua, yani jua likeze kabisa. Wa kana saima, na yeye mwenyewe alikuwa amefunga siku hiyo. Kwa hivyo hii ndio kauli rajih kwamba mtu akiwa safarini kuna khiari ya kula ama ya kufunga. Wa amma qauluhu ulaika al-usat, ama neno lake aliwaambia wale siku ile ya Qurai al-Ghamim, alipowaonyesha kwamba mimi hunywa mai, wao baadhi yao wakafunga, ni kuonyesha kwamba wao amewaambia kwa vitendo wala kulani funguani, lakini wao wakaamua kufunga, ndio wakawaambia ulaika al-usat, au wamekhalifu ile amri ndio wamewaambia. Kisa na ilam, ufahamu annahu kad thabata, imethubutu anna Rasulullah sallallahu sama baada dhalika fi safar, baada ya mtume kunena neno hilo alikuwa safari nyingine pia akafunga. Fa Abi Sa'id al-Khudri, kutoka Abi Sa'id al-Khudri, safarna ma Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ila Makka, tulisafiri pamoja na mtume kwenda Maka, wa nahnu siyam, na sisi tufundie. Fanazalna manzila, tukateremka mahala kupumzika. Faqala nabii, mtume akatuambia, innakum qad danawtum min aduwikum, nyinyi mmekaribia sasa kwenda kupambana na adui yenu. Walfitru aqwa lakum, na kula ni bora. Akamwambia kula, lakini aliwaambia hatuko mbali na kufikiria kwa adui, Kwa hivyo ukila ni bora, yani mtasikilia pale nanyi mna nguvu zenu. Fakanat rukhsa, hili neno lake alikuwa ni ruhusa ameitoa kwamba atakaokula ale. Faminna man sama, siku hiyo katika sisi wako waliofunga, wa minna man aftara, wengine walikula. Siku hiyo ya kwanza. Msafara ukaendelea, fanazalna manzila, kisha tukateremka mahala pangine kwa mapumziko. Akatwambia innakum musbihu aduwa, nyinyi kesho mkipambauka mtapambauka na adui. Yani adui sasa ni kesho tu, asubuhi tutakupambana na adui yetu. Walfitru aqwa lakum faaftiru, kula kutawapa siha zaidi, tutapata nguvu, kulani. Wa kanat azma, hii mara ya pili ilikuwa ni amri kwamba kulani. Faaftarna, tukala sote. Thumma qala, kisha akanena, laqad raaituna nasumu, baada ya hapo na twalikuta sisi masahaba nasumu maa Rasul, tukifunga pamoja na Mtume sallam. Baada dhalika, baada ya tukio hilo, fi safari, katika safari nyingine zilizotokea. Hii ilikuwa katika mwaka wa 8 na Mtume aliishi miaka miwili baada ya hapo, bila shaka alisafiri safari nyingine, akawa huwa kufunga safarini. Qultu, mwenye kitabu anena, wayufhamu min dhalika, wafahamu kutokana na haya, annahu yajibu alfitru, lazima mtu ale inda liqai la adui, ikiwa enda kupambana na adui, kesho ni mapambano, lazima ale. Liannahu aqwa limulaqati la adui, kule kula watakufunga ni bora zaidi kwa kupambana na adui. Walianna amrahu sallallahu alaihi wasallam kana azima, na ile amri yake Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia wale ilikuwa ni kuamrisha. Wa amma mujarradu safar, ama tu kwamba mtu uko safarini, fa innahu la yamnau min asiyam, halimuasi hilo mtu kufunga. Wallahu aalam. 8:04, tuna muda katili. Sasa tukienda mbele ni masala thania, hali saum afdal lilmusafir am lilfitr. Je, tuna mambo mawili hapa, kuna kufaa kufunga na kufaa kula. Je, kuna mambo mawili hapa, kuna kufunga na kula, yote tumeona kufaa, lakini swali ni hili, hali somo afdal lilmusafir, bora ni lipi? Mambo mawili hapa, kuna ruhusa ya kufunga, kuna ruhusa ya kula safarini. Sasa katika haya mawili lipi bora? Bora ni kufunga ama bora ni mtu kuamua kula? Alimna, tumefahamu katika maelezo ana rajiha, kwamba kauli yenye nguvu kaulu jamhuri, kauli ya jamhuri ya wanazuoni bijawazi saum lilmusafir, kwamba ufaa kwa msafiri kufunga. Wa ibahatu fitna, pia kunayo ruhusa ya kula. Walakin hali saum afdal am alfitr, je, katika mawili haya lipi bora, kufunga safarini ama kula? Ikhtalafa alulamau fi dhalika ala aqwali idda, wanazuoni katika swali hili wametofautiana kauli kadhaa. Ahsanuha, ina bora ya kauli waliozinena nzuri zaidi, ma qala Ibn Hajar, ni kauli aliyoitaja Ibn Hajar kwenye kitabu chake Fathul Bari. Anena Ibn Hajar, alhasil, yani kwa ufupi ni hapa, anna soma, kufunga, liman qawiya alayhi, kwamba aweza kule kufunga aisukisuki safarini, afdalu min alfitri, ni bora kuliko kula. Ikiwa uko safarini na kufunga hakutomfanya yambo, ni bora afunge. Walfitru, na kula sasa, liman yashuku alayhi, kwamba yeye atapata tabu akifunga safarini, au aradhu an kubuli rukhsa, ama atakuwa amepuuza kuikubali ile ruhusa iliyotolewa ya kula, yani nami tafunga. Kwa hiyo wa pili, afdalu min as-sawm, kufunga itakuwa kwake ni bora, kula ni bora kuliko kufunga, ikiwa kufunga humdhoofisha safarini, ama aona kwamba kama amepuuza ile amri ya ruhusa Mungu aliyoiweka.
Wa anna man lam yatahaqqaq almashaqqa, ama mtu ambao hana hakika tasumbuka safarini akifunga masumbuke, yukhayaru baina sawmi wal fitri, ni uamuzi wake mwenyewe baina ya kufunga na baina ya kutofunga. Wa yuayidu dhalika ma rawahu Muslim, yatilia nguvu kauli hii riwaya ya Muslim ya hadithi Abi Sa'id nayo, kunna naghzu maa Rasul sallallahu alaihi wasallam, tukienda jihadi pamoja na Mtume sallama fi Ramadhan, katika Ramadhan. Hata zile za Badri za kwanza za mushirikina wa Maka na Waislamu zilikuwa Ramadhani, mwezi 17 wa Ramadhani. Faminna as-saim, katika sisi wako ambao wamefunga, wa minna al-muftir, na katika sisi wako waliokuwa wakila. Fala yajidu as-saimu ala al-muftir, huyo alofunga amlaumu alokula, wala al-muftir wala as-saim, wala alokula amlaumu alofunga. Yarauna, walikuwa wakiona, anna man wajada quwwatan fasama, alohisi una nguvu kafunga, fa inna dhalika hasan, ni jambo zuri. Wayarauna, na pia walikuwa wakiona, anna man wajada dhufan, alohisi udhaifu na unyonge, faaftara, akala, fa inna dhalika hasan, kwake yeye kula ni jambo zuri, sababu kiwiliwili chake hakitostahimili. Kisa nena hapa kuna mulahadhat kama notes. Man istahala alayhi Ramadhan, mtu ambao Ramadhani imemjilia fil hadhar, mwini. Lakini kuna baadhi ya wanazuoni nena hii ruhusa ni kwa ule mtu ambao mwezi ukiandama uko safarini, ako nyumbani, lakini huyu alieleza kwamba la, man istahala alayhi Ramadhan, mtu ambao Ramadhani imemjilia fil hadhar, uko mwini, ako safarini, thumma safara, baadaye safari ikamzukia baadaye, mwezi 3, mwezi 5, mwezi 10 kasafiri. Fi ayi yaumi min Ramadhan, siku yoyote Ramadhani, huyu pia ubiha lahu alfitru ala rajih min aqwali ahli, ni ruhusa kwake yeye kula kwa kauli yenye nguvu katika kauli za wanazuoni. Ina maana kuna wengine wanasema la, sharuti ile Ramadhani ikiandama wewe uwe uko safarini. Ikiwa uko safarini, uko mwini, basi hufai tena kutumia ruhusa ya kula safarini. Lakini kaulu rajih, kauli yenye nguvu kwa wanazuoni ni kwamba hata huyu ambao mwezi ulimwandamia uko kwake nyumbani, baadaye kapata safari, aweza kutumia ile ruhusa ya kula safarini. Ibn Hajar anena wastudilla bihi, kwamba kuna hadithi Ibn Abbas anenayo anna Rasul sallallahu kharaja ila Makka, Mtume alitoka Madina kwenda Makka fi Ramadhan, kwenye mwezi wa Ramadhani mwaka wa 8 wa Hijra. Fasama, akatoka Madina na yeye ufundie, hata balagha alkadida, mpaka kafika mahala hamkuliwa Kadidi jina lake. Faaftara wa aftara, faaftara nnas, yeye akala na watu nao wakala. Hapa ushahidi ni kwamba yeye alitoka Madina na saumu, ina maana Ramadhani ilipomwandamia alikuweko Madina na akafunga pale Madina, akaanza safari kutoka Madina yeye ufundie, lakini kisha akatumia ile katikati ya safari akala, akatumia ile ruksa. Ndio dalili iliyotegemewa kwamba mtu si lazima mwezi ukiandama awe uko safarini, hata kama uko nyumbani kasafiri baadaye, ruksa unayo. Qala Hakim Ibn Hajar anena wastudilla bihi, hii hadithi imetumiwa dalili ala anna lilmusafiri, kwamba ni haki ya msafiri an yuftira fi athnai nahar, ale katikati ya mchana, walau istahalla Ramadhan fi lhadhar, hata kama mwanzo wa Ramadhani ilimgilia na yeye mwini. Walhadithu, na hizi tunazoitaja nasu fil jawaz, ni nasi kuonesha hili jambo ufaa. Idh la khilafa, hakuna tofauti yoyote, hakuna ushindani wowote, annahu sallallahu alaihi wasallam, kwamba yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam istahalla Ramadhana fi ami ghazwati al-fath wa huwa bil Madina, Ramadhani iliingilia katika mwaka huu wa fathi Maka na yeye bado uko Madina. Thumma safara fi athnai, kisa safari ilizuka baadaye, Ramadhani ikianza ilianza na yuko Madina. Kadhalika wayubahu lahu alfitru, yaruhusiwa kula pia idha asbaha saiman, wa huwa mtu ameamka uko nyumbani kwake, safari imemzukia kwa ghafula, mara safari ya ghafula, hakulala na nia ya safari, melala huko kwake. Thumma arada an yusafira binnahari, kisha akataka safari mchana.
Faan Muhammad bin Ka'b, pokewa na Muhammad bin Ka'b anena, ataitu fi Ramadhana Anas bin Malik wa huwa yuridu safara. Wakati mmoja katika Ramadhani nilikwenda kumzuru Anas bin Malik. Tumemweleza Anas bin Malik ni nani juzi. Wa huwa yuridu safara, na yeye ataka kusafiri. Haya safiri, ataka kusafiri, yani yuko nyumbani. Waqad ruhilat rahilatuhu, na amezidi kuwekewa farasi wake. Walabisa thiyaba safar, na akavaa nguo zake za safari. Fadaa bitaam, kaagiza chakula na huko nyumbani. Faakala, akala. Fakultu lahu, huyu sahaba kanena, kamwambia Anas bin Malik, sunna hayo ufanyao wewe katika kusafiri kula na huko nyumbani ni sunna, ndio ilivyokuwa wakati wa Mtume sallam. Faqala sunna, kaambia ndio ni sunna, ndio sunna iliyokuwa wakati wa Mtume sallam. Thumma rakiba, kisha kapanda farasi wake huyo, kateusha na zake safari. Hii dalili kwamba mtu hata kama ameamka huko nyumbani, sasa safari ya baadaye aweza kutumia hii ruhusa ya kula ya kutofunga. Kadhalika idha arada almusafiru, akitaka usafiri, an yakhudha bi rukhsati alfitri, kutumia hii fursa ya safari asifunge. Fayubahu lahu alfitru qabla mughadarati baitihi, ni ruhusa kwake akitaka ale kabla asiyatoka nyumbani. Wadhalika lihadithi sabiq, dalili yake hii ni hadithi iliyotangulia. Pia kuna ya pili iliyopokewa na Ubaid bin Jubair anena, rakibtu ma Abi Basra al-Ghaffari, niliingia katika jahazi na sahaba mkuu Abi Basra al-Ghaffari fi safina min al-Fustat, katika jahazi kutoka muyo Fustat katika Misri, Fustat kwa Misri. Fi Ramadhan, nilipanda jahazini kwenye mwezi wa Ramadhani. Fadafa, ikaipuliwa jahazi, yani ikaipuliwa, sio ni kutoka pwani kwa thumma qaraba ghidha, mashua yaondoka, haiyakata tanga, imeepuliwa tu pale Forodhani. Qaraba ghidha, ilikuwa chakula chake. Thumma qala, pembeni, haya ndo karibu. Fakultu, nikamwambia yeye huyu mwenye kutoa habari, kamwambia yule sahaba, alasta tarma, majumba leo yaona atuenda mbali, yani jahazi hata haiyakata tanga, imeotuka tu ngomeni. Qala Abu Basra, huyo Abu Basra kamjibu akamwambia, araghibta an sunnati, wewe wakhalifu mwendo wa Mtume? Yani kuonesha huyu sahaba kwamba wakati wa Mtume ilikuwa namna hiyo. Tukienda mbele katika masala haya, watatupatilize tumalize. La yajuzu lilinsan an yatahayyala liftari fi Ramadan fi safar, ni jambo ingawa ni ruhusa mtu akisafiri ale, haifai kwa mtu an yatahayala, kuzingia kipengee ala liftari cha kutofunga fi Ramadhan fi safar, kaya ye safari zake zote huzipanga Ramadhani afanye nini ili asipate kufunga, hiyo haifai. Ikitokea safari ni ruhusa, lakini kupanga kusudi ya mwaka huu nimeenda ulimu Ramadhani, takwenda Bangkok, takwenda Thailand, ndio wafanyao baadhi ya Waarabu, yani hupanga wao Ramadhani, yeye ndio livu yake, si kwa kuwa atakwenda kuketi itikafu Maka au Madina, nataka kutoka nje apate madamu wa manenia ili apate kwenda kula binadamu wallahi. Kisa hukumu nyingine anena ala isqati wajibu, afanye hilo kukimbia ule wajibu wa kufunga. La yusqitu, hilo jambo halipomoshi wajibu wake, lazima afunge. Kama anna tahayula ala almuharram la yajalu mubah, pia mtu kufanya hila kulihalalisha la haramu haliwi halali, kufanya kipengee nisafiri mpate kula tu. Kadhalika alladhina yusafiruna daima, wale watu ambao siku zote wao wako safarini, siku zote maisha yao namna hiyo, ingia yeo asubuhi ndao namna hiyo siku zote. Hawa yusafiruna daima kasaiqi shahinat, kama wapekao ze trela, magari makubwa makubwa yale kutoka Mombasa mpaka Zambia, akitoka kurudi, uko safarini siku zote. Walqitarat, na wapekao magari ya moshi, treni. Watairat, na wapekao baluna, ndege. Wanahwa, na mfano wa hawa. Lahum, watu hawa, atarahusu birukhsati safar, hata kama safari zao siku zote Wanayo nafasi ya kutumia ruksa ya kula safarini. Lianna Allah, kwa sababu Mwenyezi Mungu atlaqa ibahata tarakhus bisabab, hakuweka sharuti kadhaa kwenye safari. Amenena man kana maridha ala safari faidatu min safara, sahaba kwa safarini basi, walam yuqayyid, hakuweka sharti yoyote. Kadhalika yubahu, na hili hurusia mushkili wa baadhi yetu, yubahu liftaru, ni ruhusa kula lilmusafiri, kwa safirio, walau kana safaruhu biwasaili naqli, hata kama safari yake ni safari ya raha. Yani kuna safari za leo sio safari za wakati wa Mtume. Mungu alikuwa ajua kwamba kutakuwa wakati safari zitakuwa safari za raha, si za wakati wake. Hata kama safari yake ni ya raha, ni ruhusa akitaka halazimishwi kula kufunga au kula, lakini ruhusa akitaka kula ale. Yubahu liftar, ni ruhusa kula lilmusafiri, kwa msafiri, walau kana safaruhu biwasaili naqli almuriha, ni kwa zombo za safari za starehe, sawau wajada mashaqa au amepata tabu, hata kama bila tabu yoyote. Pengine safari utakuwa na raha kuliko kwako. Ya treni first class, uangalie raha yake. Idhan, kwa sababu inna iddat alfitr, sababu ya kuambiwa kulani wujudu safari, kule kusafiri, si safari ya taabu, safari tu, madam ni safari mtu na ruksa, duna ataqayyud, hakuwekwa sharti ya pili. Kimaliza ni idha qadima almusafiru athnaa an-nahari muftira, mtu alikuwa yuko safarini hakufunga kula, kisa kasikia kwake na yeye kula. Fasahihu, kauli sahihi. Akikwambia kauli sahihi, ina maana kuna nyingine si sahihi, lakini iko kauli sahihi, annahu la yajibu alayhi imsak, si lazima afunge akisikia nyumbani sasa afunge, hapana. Mtale uliobakia hatuambia basi sasa usile tena, uweze kusikia kwako, maadamu ulikuwa hukufunga ulipotoka, kusikia kwako, ukitaka kula ilie. Liadami wujudi dalil yujibu alayhi, hakuna dalili ya kuonyesha kwamba ni lazima mtu ikiwa uko safarini na amesikia nyumbani yuwa hali yako, basi akisikia asile tena, hakuna dalili hiyo. Kwa kitaka kula aweza kuilia kile ambacho apenda chakula. Hiyo tutakomea hapa inshallah. Juma tutakuwa na hukumu ya kufunga alhamil walmurdhi, mwenye mimba mjamzito na mwenye kusondesha. Itakuwa ni masala ya siku ya mfuma juma mkiweka haya. Kuna swali? Naam, swali. Naam. Yeye deni itakuwa mpaka akhira atakwenda nayo, hatofunga hata akirudi hatofunga yale. Hawa lazima walipe. Kuna wakati utapata, kuna mtu kufanya kazi mwaka mzima, hata kama wiki upata siku moja mathalan kupumzika, ile siku moja apatayo na funga apunguze ile deni. Lakini yule ambao amesafiri kusudi kukimbia kufunga itamwambata, tunaona namna. Khalas, intahaina, tumemaliza. Subhanaka. Naam, naam. Mwizi, bismillah.
Akafungwa miaka 2, akapata msamaha
Katolewa.
Akatolewa. Zile pesa zake akazitumia, ule akapata kaolea. Je, kupata ule msamaha wa rais, ile pesa anapokuwa pia na ule mtu
Mke itakuwa ni halali yake, lakini senti kwake ni haramu. Kwake yeye senti bado ni haramu maadamu alizijepa. Hata kaenda kotini mathalan, koti kama hukumu kwamba wewe huna hatia, lakini ayua amezijepa, mahakama haihalalishi haramu wala haiharamishi halali. Fahamu? Kwake yeye senti zile bado ni haramu, lakini yule mke aliyompa mahari ama kenda dukani kanunua kitu, yule amuuzia kitu, hana mushkili, mambo ni yake yeye. Hata kama mfano umekufa, wanawe amezirithi, wanawe hawana madhambi, yeye alifanya kile kitendo mwenye hatia. Khalas, intahaina. Abud bado umeangaza, mashallah.
Amin. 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 Amin.
Amu TV, the stories behind the scenes.